Na kutokana na majibu ambayo viongozi wenu wametupa, hakuna uwezekano wa saizi hapa, kwa mfano hata DC kusema kwamba bajaji ondokeni hapa, bajaji ondokeni hapa. Sehemu ambayo haisi inatakiwa kuwepo, bajaji haitakiwi kuwepo maeneo gani? Hawa viongozi wenu. Lakini sisi kama halmashauri tumeshakuwa na dhamira ya kuhakikisha mpaka kufikia Alhamis hizi kero zilizopo zinaondoka. Sisi tunafahamu ndugu zangu.
Sasa mimi nashangaa mnagoma kabla ya muda, kabla ya vikao kufikiwa. Mwenyekiti hauwapi taarifa, hauwapi mrejesho. Tatizo nini sasa? Kama mnapewa taarifa, mnapewa na mwenyekiti wenu, ofisi yangu ipo, kwa nini msije kuuliza mpaka tunafikia hii hatua ya kugoma? Hii ni hatua kubwa sana kwa nchi yenye amani na yenye maendeleo na yenye uongozi madhubuti kama Tanzania, watu kufikia watu kugoma kwa watu kutokutoa nani huduma kwa sababu ya vitu hivi ambavyo vipo ndani ya process vinafanyika ili tupate ufumbuzi wa kudumu. Sasa mnafikiri tutaweza tukaja watu wote tukakutana humu na wadaladala na wamachinga na nani na nani na nani tukazungumza, tutaelewana? Haiwezekani watu wengi namna hii mkakaa mkazungumza, labda itakuwa tuko kwenye kilabu kwa Mwagongo kule. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu, mimi ndio mlezi wenu. Kama ni kuzikamata bajaji, mwenyekiti anajua bajaji zinakamatwa. Kuna mtu alisema zinafanya zinavyotaka, si kweli. Ziko zaidi ya 1000. Hata nikikamata 100 sijafika hata 10%. Wewe huwezi kujua kama zimekamatwa, lakini mwenyekiti anakuja kituoni anajua zimekamatwa. Kuna daftari kaunta buku kubwa namna hii nimetengeneza kwa ajili ya kukamata bajaji na kuonesha, kuweka kumbukumbu. Mwenyekiti anajua, anakuja anajua, anaona pale. Na
Sasa katika hili lo swala la bajaji, hatuelewi wenzetu wa bajaji wako kwenye mgongo wa nani? Wako kwenye mgongo wa nani? Kwa sababu kuna vitu wanafanya, unatangulia na gari, unaendesha gari, unakuta we unasimamisha hapa, unachukua abiria, bajaji inasimama hapo inachukua abiria. Lakini mimi naona tatizo ni kuanzia huku huku tunakotoka. Hatufati sheria. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria katika Tanzania hii, na kila kitu kinaongozwa na sheria.
Sisi hapa Iringa tumechanganyikana, na ndio maana sisi wadaladala tunashindwa kufanya kazi. Umeona eh? Na sisi mngetusaidia basi, endapo kama bajaji zipo zifate utaratibu, na utaratibu wenyewe ni huu. Huko zilikofukuzwa daladala ndo ziende zikafanye kazi huko. Hapo tutafika mwafaka. Alafu isitoshe hakutakuwa na bla bla hizi tulizonazo kila siku kila siku kila siku kila siku. Na sisi tuna watoto tunasomesha, tumeona tumeshindwa kusomesha watoto kwa sababu ya hili, na ndio maana tumeamua leo tukutane hapa ili iwezekane tupate suluhu, na tusipopata suluhu kwa kweli hatutaingia barabarani. Huo ndio ukweli ulivyo. Tusipopata suluhu hapa hatutoingia barabarani.
Uhamisho tumetutoa MR, mmesema twende stendi kubwa, vema, sisi tunakwenda, tumeenda stendi kubwa, bado bajaji zinakuja stendi kubwa pale pale zinapiga dili, zinakuja pale zinafanya kazi bajaji. Jamani, tumetoka pale tumewachia kituo kile, bajaji zinatoka kule zinakuja hapa, polisi pale wapo, kituo kile kipo. Jamani, tuoneni hata huruma kidogo basi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hata hela ya magimbi hamna. Kuanzia pale bajaji wanafanya wanavyotaka. Jamani, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tufike sehemu basi, kama kweli ni viongozi mmeshindwa kuifuata sheria iliyotengenezwa mahususi, ipo rasilimali ya taifa ilitumika, magari yalitumika, muda ulitumika, sheria ikatengenezwa. Kama mmeshindwa basi hekima mezani, hekima tu kwamba bajaji msiingie kwenye njia za daladala. Daladala ziacheni zioperate kivyao na nyinyi muoperate kivyenu. Tuna mibeba, waambieni tuna mibeba, nyinyi hamruhusiwi according to the sheria.
Hekima na busara ni kitu cha muhimu sana. Umezisajili, futa hizo, futa hizo bajaji, nyang'anya, zirudi Njombe. Idadi niliyotajiwa ni nyingi mno mpaka naogopa, 150 ni nyingi kuingia katika mkoa wetu, zirudi Njombe. Hapa tuna vyombo, tuna chama cha bajaji hapa na tuna ile umbi, ndo tunajua wanaingiza bajaji.
Na wao mnavyojua Umbi hawajasajili bajaji mpya kwa muda mrefu. Kile chama cha bajaji hakijarejista muda mrefu. Kwa hizi ni moja ya takataka zilizotoka, zirudi zilikotoka. Kila mtu kapewa jurisdiction yake na mimi na jurisdiction yangu. Afisa biashara, LATRA, lifanyieni kazi hizi. Hizi bajaji zikipata usajili na nyie msajiliwe maeneo mengine ya kufanya kazi, msisajiliwe Iringa tena.